Waarabu zamani walisema ukimkirimu mtu mzuri umemmiliki, kwa sababu kila akikuona akumbuka ule ukarimu wako, anataka kuregesha shukurani. Lakini wa idha akramta laima, ukilikirimu jitu duni, basi tamarada, hufanya kiburi, asema ananijua, lazima nifanyie, yule anajua mi nani. Hakumbuki ni wema aliyofanyiwa. Shetani bidii zake zote ulimwenguni, wala tajidu aktharahum shakirin. Na ndiyo Qur'ani ikarikodi katika maisha yetu. Allah akasema wa qalilun min ibadi ashakur, ni wachache katika waja wangu wenye kufanya nini? Kushukuru, kwa sababu ndiyo mbinu. Hivi jamani, lau utazunguka kwenye vijiwe na madukani, barazani, barabarani, uwe mwandishi wa habari unaotaka ripoti fulani, uanze kufanya interview, kuuliza watu hali zao, 99 watakwambia mbaya, au si kweli? Vipi hali? Maisha magumu bwana. Bwana huyu mama nkuja kutumaliza. Sijui huyu nani. Kule Kenya ukitaja ja kwambia maisha ya Ruto. Ruto ana maisha kweli? Maisha ya Allah. Lakini shetani ndio fursa yake. Mtu huyu pengine tatizo hana hela, lakini ana afya kama simba. Haioni neema ya afya, macho yake yuaona kilomita 7, haioni neema ya macho. Miguu yake yuwatembea kilomita 2 bila kuchoka, haioni neema hiyo. Mikono yake misuli imemea mama malimau huku, lakini zote neema hizo hazioni yeye, kwa sababu shetani ataka tu awe mpinzani wa Allah. Huyu asiione neema ya Allah, atie kasoro maisha. Wala tajidu aktharahum. Qulu alhamdulillah, tusemeni alhamdulillah.
Allahu Akbar.